Madhumuni ya kufanya mkutano huu wa siku mbili ni kwa ajili ya kumwenzi na kumkumbuka Maalim Seif Sharif Hamad na hasa kuenzi yale mambo ya msingi ambayo alikuwa akiyasimamia. Tumeanzisha taasisi hii ya Maalim Seif Foundation ambayo lengo lake ni kusukuma mbele yale yote ambayo alikuwa akiyasimamia. Sasa moja katika shughuli za foundation tumepanga kwamba kila mwaka tutakuwa na mkutano au annual conference, na kwa mwaka huu tumedhamiria kwamba maudhui yake yatakuwa ni kuhusu maridhiano na umoja wa kitaifa, na ndio maana kauli ambayo tumeitumia kutangaza shughuli hii tunasema ni Maalim Seif, umoja na maridhiano katika ujenzi wa Zanzibar na Tanzania mpya. Mkutano huu umepangwa kufanyika kwa siku mbili, tarehe 5 Novemba na tarehe 6 Novemba, na utashirikisha jumla ya washiriki 120. Kama taarifa yetu ilivyosema, tumepata heshima kubwa sana kwamba utafunguliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia utahudhuriwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Lakini pia tumewalika na tunashukuru wametoa ithibati ya ushiriki wao viongozi mashuhuri, kwa mfano Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume ambaye ndiye yeye na Maalim Seif waliasisi maridhiano mwaka 2009 na 2010. Pia tumemwalika mtu kama Waziri Mkuu mstaafu na makamu wa kwanza wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba. Kuna kwa mfano mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere kwa maana Mwalimu Nyerere Foundation Mzee Joseph Butiku, lakini pia kuna wasomi kwa mfano Profesa Issa Shivji, Profesa Rwekaza Mukandala, Jenerali Ulimwengu na watu wengine kama hao. Kwa hivyo hawa kwa pamoja na washiriki kutoka makundi mbalimbali yakiwemo vyama vya siasa, mabalozi wa nchi za nje wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania na mabalozi wadogo waliopo Zanzibar, vyombo vya habari, taasisi za kiraia, viongozi wa kidini, wote hawa tumewaalika, na pia viongozi wa vyama vya siasa ili kuja kuzungumza na kutathmini swala zima la maridhiano na umoja wa kitaifa chini ya yale ambayo Maalim Seif aliyasimamia. Shughuli nategemea ya ufunguzi itafanyika siku ya Ijumaa tarehe 5 Novemba na itaanza saa 2:30 asubuhi. Shabaha ya kuanzisha taasisi hii kama nilivyosema mwanzo, ndio lengo lake ni kusimamia na kuendeleza yale yote ambayo Maalim Seif alikuwa akiyasimamia, masuala yanayohusu umoja, masuala ya maridhiano, masuala ya kuendeleza mbele demokrasi, utawala wa sheria, haki za binadamu, maendeleo na ustawi wa watu na mambo kama haya. Kwa hivyo haya ndio nategemea itasimamiwa na taasisi hii ikijikita katika mikutano kama hii wa mara moja angalau kwa kila mwaka, lakini vile vile mafunzo kwa vijana, masuala ya kukusanya historia ya Maalim Seif, pengine kutengeneza video documentary maalum yenye maisha ya Maalim Seif, na pia kutengenezea makumbusho ambayo itahifadhi baadhi ya vifaa vya Maalim Seif ili vizazi vya sasa na vijavyo vitambue huyu mtu alikuwa mtu aina gani, amesimamia nini na nini ameacha kama ni urithi wa nchi, kwa bara la Afrika na kwa dunia kwa jumla. Kwa wananchi wa Zanzibar, naomba wafuatilie kwa karibu. Tumepata maombi mengi sana ya watu ambao wametaka kuja, bahati mbaya kutokana na ufinyu wa rasilimali, hasa ukizingatia kwamba taasisi yenyewe ndio kwanza inaanza, imezaliwa. Kwa hivyo tumeweza kulazimika kwamba tufanye shughuli ambayo itahusisha watu 120 tu, na unaweza kuona kwamba Maalim Seif ungetaka watu labda kwa maelfu wangekuja. Kwa hivyo tunaomba tuvumilie wale ambao wamekosa nafasi, wakubali wale ambao wamepata nafasi wawakilishe. Lakini bahati nzuri tutahakikisha shughuli hii inatangazwa moja kwa moja kupitia TV mbalimbali zilizoko katika mitandao, lakini naamini katika ufunguzi hata TV za taifa na vyombo vingine vya habari wafuatilie yanayoendelea huko na wabebe yale ambayo yatakuwa ni maazimio na maudhui na mafunzo yatakayotokana na yatakayojadiliwa katika mkutano huu.